Kwa nini kiherehere hiki cha kufanya game drive usiku, night game drive? Mchana haujatutosha kabisa.
Mchana unatutosha, lakini kuna wanyama ambao huwa hawaonekani mchana. Kuna wanyama ambao huwa wanaonekana nyakati za usiku.
Mtazamaji, tupo ndani ya hifadhi ya taifa Ziwa Manyara, miongoni mwa maeneo machache katika ardhi ya Tanzania ambayo hufanya utalii huu wa usiku.
Kuna mapaka wadogo wadogo ambao ni vigumu sana kuwaona wao nyakati za mchana, na pia kuna wanyama ambao wana aibu wakati wa mchana, wanajificha kwenye sehemu ambazo zimejifunga zaidi kama kwenye misitu, wengine kwenye mashimo. Ikifikia jioni, jua likizama, ndipo wanapojitoa kwenye hayo maficho yao, then wanakuja kwenye sehemu ambazo ni wazi.
Tahadhari kubwa inachukuliwa kuhakikisha tu game drive hii ya usiku inakuwa salama kwa wanyama wenyewe, lakini na wale wote ambao wanaenjoy game hii.
Tumepitia mafunzo tofauti tofauti, na pia naishukuru kampuni ambayo inafanya nayo kazi wayo, ambayo imenipa mafunzo tofauti tofauti jinsi ya kumapproach mnyama. Na pia tukizungumzia usalama wa wageni wetu, pia jukumu kubwa linaweza likabebwa na guide, although tunayo pia park ranger, kwa sababu inaweza ikatokea mnafanya night game drive, mnaendelea na night game drive, then mgeni akataka kujisaidia, alafu huwezi ukamshusha tu popote.
Kifaa hiki ndo tunatumia na mtumizi wa hichi kifaa anaitwa spotter ambaye ndo mimi hapa, na matumizi yake hichi kifaa ni kwamba kinakuwa connected na gari ili kuweza kucollect umeme kwa ajili ya
Hebu wamulike watazamaji huko, wachome macho, wachome hapo kwenye screen.
kabisa Kabisa, bwana, ndio hii kifaa Ndio hii tunatumia ku spot simba, tunaona kila kitu.
Usije ukaunguza kamera yangu.
Ya kubadilisha mwanga wa tochi unatokea pale endapo tukikutana labda na mnyama karibu sana, lakini baadhi ya wanyama kama tembo na simba, kwa sababu ukitumia mwanga ambao ni mkali zaidi kwa tembo ambayo yuko karibu, huwa anakuwa mkali kidogo. Lakini pia kwa simba ukitumia mwanga ambao ni mkali, anakuwa mkali au inaweza ikampelekea mnyama huyo akakimbia.
Utalii huu unahitaji tu tahadhari kwamba utapokelewa na magaidi ambao wana mafunzo maalum ya kukusababisha usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu usalama wako. Wanafahamu tabia za wanyama, watakuwa na magari special na vifaa special vya kukusababisha uweze kumwona mnyama hata kama yuko gizani, utamwona vizuri kabisa kama mchana, na utamwona mnyama bila mnyama kujua kwamba wewe unamuona. Kwa hivyo mnyama anaendelea kufanya shughuli zake kama ni kuwinda, na wewe unaendelea kumwona. Kwa hiyo ni utalii rafiki kwa mazingira.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.